Asante sana kwa TTCL. Hapa ni Uchumi Zone, karibu. Serikali imewataka wakulima mkoani Dodoma kuanza kutambua thamani ya zao la zabibu kipindi hiki ambacho mvua zimekuwa ni za kubahatisha na kuacha kulima mazao yenye kuhitaji mvua nyingi. Huyu hapa ni Azizi Kindamba ambaye ameandaa taarifa inasomwa kwako na Gwalugano Mwakalobo.
Wakati mwingine muziki hutumika kubeba tungo zenye jumbe mahususi na kuzifikisha mahala fulani. Vuta picha utenzi wa shairi ghali la Zabibu na Zitamani. Licha ya utamu wa tunda hilo, bado mtunzi anasema zipo moyoni mwake, lakini utata ni kwenye kuzila. Achana na utamu wa zabibu uliomshinda mtunzi wa wimbo huu, sasa tugeukie kilimo cha zao hilo ambalo linalimwa kwa wingi mkoani Dodoma. Kufuatia uwepo wa hali ya uhaba wa mvua katika maeneo mengi ya nchi, wakulima mkoani humo wametakiwa kuweka mkazo kwenye kilimo cha zao la zabibu ambalo linatajwa kustahimili hali ya ukame kwa kiasi kikubwa. Hussein Mansuri ni kaimu mkurugenzi wa utafiti na maendeleo kutoka Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Ametembelea mojawapo ya shamba linalofanyiwa utafiti wa zao hilo na kutoa wito huo.
Kuna zao hapa ambalo kwenye maeneo makame kama haya la ukombozi, kwa sababu hili unaweza kulima eneo dogo sana ukafanya mbinu ya umwagiliaji wa matone. Kwa mfano, nimeona wakulima wa Malawi wanachukua hii chupa ya maji kama hii za lita moja anakuwa anaiweka kwenye shina hapo, anaweka tundu. Kwa hiyo anaweka maji yale ya lita moja, yanaweza kuwa yakakaa siku tatu nne, yanaweka matone.
Ikiwa katika shamba hilo la mfano, Clouds TV ikazungumza na Richard Mali ambaye ni mtaalamu wa kilimo cha zao hilo, akabainisha makundi ya zabibu yaliyokusanywa katika shamba hilo.
Tumekusanya zabibu makundi matatu tofauti kutoka nchi mbalimbali ambako zabibu inalimwa duniani, tukaziweka hapa, lakini mwanzoni hatukuzitake care sana, tulitaka tuziache ziende zenyewe.
Wengi hufikiria kuwa kilimo cha zabibu kina masharti magumu. Richard akatumia nafasi hiyo kutoa elimu.
Sehemu ya kwanza unatoa, unaingiza kwenye mtaro, unaingiza kwenye mtaro, una maintain level ya sentimita 10 ndani ya mtaro, alafu unakuja kumega sehemu ya ile udongo ambao ni wa juu ambao ndio una rutuba, unaingiza kwenye mtaro.
Majaliwa ya mvua itanyesha lini, wapi na wakati gani, anayajua Mungu, lakini majaliwa ya familia itakula nini, itavaa nini na italala wapi, yanabaki kwako mkulima. Uonapo taarifa hii, shime, shika jembe na chukua hatua.